Mwanamke ambaye amelelewa vizuri, ameandaliwa, amefundishwa, amekolea malezi ya wazazi, na shetani analijua hilo. Ili kumtoa huyo mwanamke kwenye huo msimamo, lazima ipatikane nguvu ya ziada inayozidi viwango vya kibinadamu. Ndio maana anatumia roho. Binadamu yoyote akifika mbele ya roho hana uwezo wowote. Lazima awe na Roho Mtakatifu, lazima Mungu awe upande wake, vinginevyo huwezi kusimama mbele ya roho za ufalme wa giza, huwezi. Yesu alisema neno moja, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi neno lolote. Shetani anatumia roho. Wazazi wanapeleka watoto shuleni, nia yao watoto wafanikiwe, nia yao watoto wafike mbali. Wanawapa mausia, wanawapa mitaji, wanawalipia ada, lakini kuna kitu wazazi wamesahau, ya kwamba kule wanakoenda watoto wanakabiliana na Goliati wakiwa na miaka midogo. Kijana anapewa mahusiano mazuri, mama amefika mahali anataka kumlaani mtoto wake. Imekuwaje hii tabia ulianza lini? Leo kupitia semina hii mpaka tutamaliza, uelewe mtoto wako anapiganishwa na jitu linalozidi uwezo wake, anakutanishwa na roho zidanganyazo. Utalaumu mmeo, utalaumu mkeo, utawalaumu watoto, utalaumu babu na bibi, lakini wamepambanishwa na kitu kikubwa kuliko uwezo wao, roho zidanganyazo. Haleluya, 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 haleluya. Zile roho zidanganyazo zipo mashuleni, zipo vyuo vikuu, zipo mitaani. Watoto wetu tunawapenda, baba zetu tunawapenda, binti zetu tunawapenda, lakini wanawindwa na kitu kilicho zaidi ya uwezo wao, roho zidanganyazo. Utamuhusia mwanao vizuri, utamlipia ada, utamwambia hata baba yako alifariki, lakini nimepambana kukukuza mpaka hapo. Jitahidi mwanangu, uje uniokoe. Mtoto anaenda shuleni akiwa na dhamiri ya dhati, nisome ili nilete badiliko katika familia yetu, nataka kumjengea mama yangu kitu. Ghafla moja, mwaka mmoja, mtoto ni mvuta bangi, mtoto anafanya vitu vya aibu, mtoto apendi kusoma, mtoto yupo amekuwa gangwe, hataki chochote, ana hata neno la Mungu, hasomi tena neno, anaimba nyimbo za mabongo flavor. Nini kimetokea? Mtoto alienda na mwili wake, mtoto alienda na mahusiano ya wazazi, mtoto alienda na nia njema, amekutanishwa na roho zidanganyazo. Roho zidanganyazo zinayayusha mahusiano ya wazazi. Roho zidanganyazo zinakamata uwezo wa kufikiri wa mtoto. Roho zidanganyazo zinamdhibiti asitembee katika ndoto ya mama ama ya baba yake. Wanataka awe mvuta bangi, awe shoga, awe muuni, awe jambazi. Roho zidanganyazo zimemwagwa ili kuwadhibiti. Mafundisho yako mazuri hayataweza kumwokoa mtoto, kwa sababu anakabiliwa na Goliati. Kijana mmoja anaitwa Daudi, alipolikabili Goliati lililosimama mbele yake, hakujitazama umri wake, alimtazama Mungu aliye pamoja na yeye. Akasema, wewe unanijia na fumo na mkuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana ambaye wewe umeatukana majeshi yake. Mimi nitakukata kichwa na nyama yako nitawapa ndege wa angani. Watoto wetu, familia zetu, ndoa zetu hazitoshi malezi tulilelewa. Ni wakati lazima tuingie katika roho, lazima tutembee katika roho ili tuweze kuzishinda roho. Wanasema dawa ya moto ni Wewe umejaza mahusia mazuri, shetani ameunganisha na roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu ngoja nikupe mfano mmoja kabla sijaendelea katika semina ya leo. Ni ya kusalimiana na kuandaa mazingira tu. Sitaki nikuchoshe sana. Kuna rafiki yangu mmoja askofu, rafiki anatoka dhehebu jingine. Mwaka 98 alikuja kutembea Zanzibar na alitokea kuwa rafiki yangu mzuri. Siku moja akanipa ushuhuda, akaniambia walipata mwaliko, sema mwaliko, wa kwenda Mwanza. Kulikuwa kuna semina ya wahubiri wametoka Uganda. Sisemi Uganda hawana Mungu, usije ukaninukuu hivyo ukasikia mtumishi ametoka Uganda ukasema ndio wale wale. Hapana. Wakati wamealikwa kwenye ile semina, nataka nizungumze mfano mdogo wa kazi za roho zidanganyazo. Na hizi roho zidanganyazo zimeandaa mafundisho. Hayo mafundisho nitayaufundisha, utayasikia siku ya kesho na Ijumaa, ili uelewe na ujue kuchukua hatua. Tupo katika siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule askofu alipata mwaliko, akaangalia kanisani mwake nani aende naye, akamwangalia Timotheo wake, akamwangalia mtumishi ambaye amekomaa, maana tunaenda kwenye mafundisho ya watu wengine. Akamchukua mtumishi mzee wa kanisa mmoja, wakaenda naye kwenye semina. Nataka nitoe mfano wa madhara na hasara na kitu ambacho nganyazo kinaweza kufanya. Kumbuka huyu ni askofu amejazwa Roho Mtakatifu. Kumbuka huyu ni askofu anampenda Mungu. Kumbuka na mzee wa kanisa ameokoka. Wote wana misingi mizuri katika imani. Wamealikwa kwenda Mwanza. Kabla wajaenda, wale walioandaa ile semina kule Moshi na mikoa mingi Tanzania, waliletewa dola 200 200 kila mtu za kuacha nyumbani ili pasiwepo na shida. Sema nia. Sema nia. Kwa hiyo ile nia ikafunikwa na dola 200 za kuacha nyumbani kwanza. Biblia inatuambia ili roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani zifanye kazi, lazima nia ifichwe. Tumejifunza wote maana ya unafiki. Unafiki ni kuficha tendo baya kwa kufunika kwa mambo mazuri mazuri juu yake. Hiyo ndio unapaswa kuelewa, ndio mtego, ndio mbinu, ndio silaha ambayo shetani amelitegea kanisa la siku za mwisho. Huyu baba alienda kwenye semina. Walipofika kwenye semina, wahubiri wakahubiri pale Mwanza, wakawekea mikono watu, watu wakanena sana, wakanena kwa lugha, wakarudi sasa nyumbani. Na kule Mwanza kila mchungaji aliyekuja alikodiwa mahali pa kukaa. Ilikuwa ni semina ya wiki mbili. Kwa hiyo waliachiliwa pesa za kutosha ili isitoke kelele kule nyumbani na hiki hamna. Na nauli za kujia wakapewa, na matumizi ya njiani wakapewa, wakapewa mahali pazuri pa kulala. Wakati wamerudi kwenye semina, sema wakati wamerudi. Sema wakati wamerudi. Wakati wamerudi kwenye semina, mzee wa kanisa ameingia chumbani kwake. Ile hoteli waliofikia, walifikia na wachungaji wa maeneo mengine, wakawa wamelala. Saa 7 usiku askofu anasikia kiu kali ya sigara, na tangu azaliwe hajawahi kuvuta sigara. Roho zidanganyazo. Roho zidanganyazo. Utapiga mtoto fimbo, utamtemea mate, utamwambia maneno mazito, utamtishia utakavyomtishia, kipo kitu zaidi yake unamuonea, utapoteza huyo mtoto, utalaani uzao wako. Ujui kilicho mbele yake ni zaidi ya kile anachopambana nacho.
Askofu anasikia kiu ya sigara haijawahi tokea. Wakati amekaa ile kiu inazidi, wakati amekaa kiu inazidi, mpaka akafika mahali ameshika mlango, kilichobakia akanunue, labda agusishe kwa pembeni. Ukishaweka sigara hapa, kimebakia dakika ngapi? Shetani ni mwongo, shetani ni mwongo. Kwa kuwa hawa ni watumishi wa Bwana, wanampenda Mungu, Roho Mtakatifu alikuwepo pale ili awafundishe. Kwa nini walienda? Roho wa Bwana aliwaachilia wakajifunze kitu, waje walisaidie kanisa la sasa. Askofu anasikia kiu kali ya sigara. Wale wataalamu wa dhambi ya sigara hawaiti tena sigara, na wenyewe wameingia kwenye unafiki. Ile sigara ikiitwa sigara inaonekana mbaya, wanaita fegi. Hebu sema fegi. Eti wanaita fegi ili kupunguza ukali. Ujue hizo ni dalili za kupitisha roho zidanganyazo. Lazima kibaya kifunikwe na kitu kizuri ili kupeleka, lakini nia ndio inayobeba kusudi. Askofu anasikia kiu kali ya sigara, akafika mahali anajiuliza kulikoni. Akafungua mlango wake. Alipofungua mlango, amesimama mlangoni, maana ameomba kiu bado, amelia kiu bado. Amesimama mlangoni, anajiuliza maswali mawili: niende nikavute kwa leo tu ili niondokane na hii kiu, ama niende nyumbani? Wakati amefungua mlango, kumbe mzee wake wa kanisa naye amekamatwa na tamaa ya uzinzi akiwa chumbani kwake. Anajiuliza, nitokeje na mchungaji yuko chumba cha pili? Anatamani atoke, anatokaje? Maana ile hofu ya kumhofu Mungu imepotea sasa, anamwogopa mchungaji atamwona. Aliposikia mlango umefunguliwa, akafungua ili aone ni nini. Alipofungua mlango, mzee wa kanisa akamkuta askofu. Mawazo yake yakamwambia, Bwana amemleta askofu amuokoe na ile roho. Kwa hiyo alijua roho ya Bwana amemwamsha ili amwendee chumbani kwake aikemee. Akamwona ni askofu wa viwango, kumbe na yeye amekamatwa. Sasa askofu afungukeje kiu ya sigara mbele ya mzee wa kanisa? Hebu yatazame hayo mambo. Anaanzaje baba wa kiroho amwambie mzee wa kanisa, mwenzako nimekamatwa na kiu ya sigara, kesho nitasimamaje mbele ya madhabahu ni wahubiri watu habari njema? Huyu akinitazama tafanyaje? Bwana tusaidie, Bwana tusaidie. Yule mzee wa kanisa alipotoka, kwa sababu yeye ni mzee wa kanisa, akawa wa kwanza kumwambia askofu, niombee, hali yangu ni mbaya. Akamwambia kuna nini? Nasikia kiu kali ya uzinzi. Yaani hapa angegonga tu binti wa hii hoteli akafungua mlango, asingerudi, ningezini mimi. Yaani nina kiu mbaya. Askofu akaanza kulia, maana yeye ana kiu ya sigara. Wakati anamweleza ana kiu ya uzinzi imemshika, amepambana nayo, haitaki kumwachia. Mchungaji mwingine aliyekuwa katika chumba cha jirani akayasikia yale maneno, na yeye amekamatwa na roho ya kufanya mambo mengine mabaya zaidi. Akatoka akasikia askofu, akajua mzee wa kanisa sawa, yuko chini na mimi ni mchungaji, huyo ndio baba yetu wote. Akaenda akasema, askofu, na mimi niombee, akitokea mtu akiniudhi hapa, yaani najisikia mtu akiniudhi nimkate kichwa au nimrukie, nimnyonge mara moja, nimuue. Akawauliza, Hiyo hali mmeanza kusikia. Anasema leo jioni hii imenitesa, nimepambana nayo, bado haijaniacha, nasikia kuua. Namshukuru Mungu niko huku. Ningelikuwa nyumbani akatokea mtoto bahati mbaya akaniletea mambo ya ajabu, ningemnyonga shingo. Yaani sisikii kuachia mtu, nasikia kuua. Askofu akamwambia ingieni chumbani kwangu wote, wakaingia chumbani. Akamwambia na mimi, sema na mimi, na mimi nasikia kiu kali ya sigara. Wakalia, wakaanza kumwombolezea yeye na yeye akawaombelezea wao. Wakamlilia Bwana mpaka Roho Mtakatifu akashuka, wakanena kwa lugha, wakajazwa Roho Mtakatifu. Baada ya hapo ile hali ikapotea ghafla. Wakasema tumekuja mahali pabaya, hii semina ina kitu kibaya kwa kanisa. Wakachukua mizigo yao asubuhi, wakapanda basi. Wamehudhuria semina ya kwanza wana $100, wameacha nyumbani $200. Semina ya pili $100, semina ya tatu $100. Muulize jirani yako, wewe ungefanyaje? Muulize jirani yako kwa udhati, mwambie usiniletee unafiki, uniambie ukweli, wewe ungefanyaje? Kila semina $100. Mzanzibari hajaja na dola kuwapa. Kila semina $100. Mchungaji, askofu zake mara mbili. Wakamlilia Bwana, wakasema pesa zao zipotelee mbali na wao, tunaacha vyote, tunarudi nyumbani, tunarudi kwenye makanisa yetu, na tutaitangaza hii siri ambayo shetani anaitumia. Nini ambacho shetani alitaka kufanya? Kuwaingizia watu sahihi roho zidanganyazo. Kama askofu, kama mzee wa kanisa, kama mchungaji, ilibidi waunganishe nguvu za pamoja ili waombe watoke kwenye roho. Tena zimewakamata jioni. Siku moja ilikuwa mbali kuimaliza. Hebu muulize jirani yako, mwanao aliye sekondari anakabiliana nini? Umewekeza kiasi gani kwa ajili yake? Binti yako aliye chuo kikuu anakabiliana na nini? Wewe unasubiri digrii, shetani anasubiri msiba. Unaonaje ukipokea mtoto ukamfanyia sherehe, ana digrii lakini ndani ana ukimwi? Unaonaje ukapokea binti yako ama mwanao amesoma vizuri, amegraduate vizuri, alafu anasimama mbele ya television anawaambia watu ushoga sio dhambi, ni jambo la kistaarabu, ni jambo zuri. Unafanyaje wewe mzazi uliokoka? Roho zidanganyazo hazihitaji sekunde, hazihitaji miaka, hazihitaji miezi, ni papo kwa hapo zinameza mausia yote ya miaka 20, ya miaka 5, ya miaka 6, inamezwa yote. Huyu ni mtu mzito, ameokoka, anabeba watu, lakini ilimtesa, akapambana kiume, akalivua lile joo la Sauli, toka mbali na mimi. Sikuvizoea hivyo vitu, itakuwa na nakombeo na jina la Bwana. Kijana mdogo aitwaye Daudi alishinda vita yake na jitu lenye uwezo, jitu lenye mamlaka, jitu lenye nguvu kuliko yeye, kwa sababu Daudi alimtegemea Bwana. Tuna vijana wangapi wanapokuwa mbali na nyumbani kwao wanaweza kumtegemea Bwana ili washinde roho zidanganyazo? We unafikiri ni maneno tu ya vijana wa mtaani? Ziko roho. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Bwana Yesu atusaidie. Wakati nilipokuwa Zanzibar, nimalizie na ushuhuda wangu. Wakati niko Zanzibar, kasikia moyoni mzigo wa kwenda kwenye mashule, hasa yale mashule, kwa sababu kwenye shule za serikali hawaruhusu kwenda kuhubiri injili kwa watu wasio wa dini yako, hawaruhusu kabisa. Kwa hiyo nikaingia kwenye shule ya mtu binafsi ambaye ni Mkristo, nikamwambia kuna Wakristo wengi hapa, ningependa nianzishe darasa la neno la Mungu kwa ajili yao. Nikaanza kufundisha neno la Mungu, nikaendelea kufundisha neno la Mungu. Siku moja akanijia binti mmoja wa miaka 13, akaniambia, mchungaji, ukimaliza ibada, naomba leo ukimaliza kutufundisha, nina maneno nataka kuongea na wewe, ila unisamee. Nikasema ila hivi, niambie, hebu mwambie jirani yako, mtu akikwambia ila unisamee, unajiandaaje hapo? Haleluya, haleluya, haleluya. Ila unisamee mchungaji. Nikamaliza ibada, nikawaacha wanafunzi wenzake wameondoka, yeye akabaki. Akaniambia, mchungaji, unaniona naimba? Nikamwambia ndio, na ninapenda huduma yako. Mchungaji, unaniona ninavyohamasisha wenzangu kuja kwenye ibada? Anasema ndio. Akaniambia, mimi nina tatizo, naomba unisaidie. Nikamwambia tatizo gani? Akaniambia, mimi nilikuwa ninasoma boarding Morogoro. Asante sana. Nilikuwa nasoma boarding Morogoro. Ehe, wakati unasoma nini kikatokea? Akasema wakati nasoma Morogoro kulikuwa na binti ndani ya bweni letu, alikuwa anatueleza mambo kuhusu usagaji. Usagaji maana yake ni mwanamke, unisamee sana, inabidi niseme ili wewe uweze kupona, maana utamaduni wa kuficha ficha umesababisha tunaharibikiwa. Yule binti anasema kulikuwa kuna binti ambaye kazi yake alikuwa anatufundisha namna ambavyo mwanamke anaweza kaa na mwanamke mwenzie, na alianza anazungumza kama maneno, tukawa tunamshangaa, tukawa tunamwona wa ajabu na wahovyo. Lakini sijui ilikuwaje, siku moja nimekaa naye dakika 10, ananielezea, ananiambia, mchungaji, hivi ninavyoongea nina miaka 3 mimi nasaga wasichana wenzangu kwenye bweni. Nikamuuliza huyo binti alikuwa na miaka mingapi, alikuwa wapi? Anasema alikuwa ndani ya bweni letu. Amefundisha wangapi kwenye bweni? Amefundisha mabinti zaidi ya 20. Hawa wanamaliza vyuo, wanaingia mtaani, wanaingia maofisini, wanaingia kwenye jamii. Tuna balaa kiasi gani katika taifa? Mwambie jirani yako roho zidanganyazo. Mwambie jirani yako roho zidanganyazo. Hivi unaweza kubadilisha tabia ya mtu ndani ya dakika 10? Hivi unaweza kubadilisha mume anayempenda mkewe ukamgeuza kwa dakika 10? Akasahau watoto wake, akasahau maadili. Roho zidanganyazo zinaweza, kwa sababu ni roho, ni mapepo. Yule binti aliporuhusu sikio lake lisikilize yanayozungumzwa, zile roho zilipata mpenyo, zikaingia, zikamkamata, zikamfanya mateka, na mafundisho ya mashetani yakaanza kupitishwa. Kazi ya roho zidanganyazo ni kukamata uwezo wako wa kufikiri na kuona baya kuwa zuri na zuri kuwa baya. Alafu kazi ya mafundisho ya mashetani ndio kukuelekeza hivi ndivyo unapaswa kuenenda. Nikamwambia piga magoti yako. Akapiga magoti yule binti. Ukimtazama hivi akiwepo kanisani huwezi kuamini. Ukimtazama kwa habari ya bidii huwezi kuamini. Sina maana ukimwona mtu kanisani mwenye bidii umhesabu kwamba ndio wale wale. Hapana, nazungumzia yule binti aliyekuwa ametekwa.
Lakini Mungu akampa neema. Hebu niambie, nisingekuwa nimeenda katika ile shule na kuomba kile kipindi na kuanza kufundisha, angewaharibu mabinti wangapi? Angeharibu ndoa ngapi zijazo? Angeharibu Tanzania kwa kiwango gani? Roho zidanganyazo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie zinaingiaje hizi roho. Soma kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo tutaenda kuchimba zaidi na tutapata muda wa kuomba, kwa sababu roho zidanganyazo haziondolewi kwa fimbo, haziondolewi kwa maneno makali unaomtemea mwanao, wala mkeo wala mmeo. Roho zidanganyazo zinaondolewa kwa maombi ya moto. Mzazi mwenye ratiba na mkakati wa kufunga na kuomba kwa ajili ya watoto wake hapeleki ada tu amemaliza, hapeleki tu mapenzi kwa mmewe, lakini ana wajibu wa kusimama, kwa sababu namna pekee roho zidanganyazo zinaondoka ni kwa maombi yenye moto. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusikilize kile ambacho roho zidanganyazo zinavyoanza na kupata mpenyo na malengo yake makuu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 13. Hebu tusomee pale, alafu tutakuwa tumemaliza, tutapata muda wa kuomba pamoja.
Mwanzo 3 mstari wa kwanza inasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti yote ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza kilichoendelea. Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Hizi roho zina akili, zina nguvu kuliko binadamu aliyezaliwa na mwanamke. Zina uwezo unaozidi hayawani, zina uwezo unaozidi mwanadamu ambaye kuomba mpaka apigiwe kelele na baraza la wazee wa kanisa. Mbona siku hizi haujimkesha wewe? Ndio nitakuja, mpaka aliliwe, mpaka apitiwe, mpaka bembelezwe ndio aombe. Kabla sijaendelea, nikupe ushuhuda mwingine. Wakati mmoja tulikuwa na kambi la vijana Sinza, sema Sinza, kwa marehemu Askofu Mwanjala. Tulikuwa pale kwa ajili ya kambi la vijana la CGM, na mimi nilikuwa naongoza vijana wa CGM kutoka Zanzibar. Wakati wa lile kambi tukapangiwa asubuhi, baada ya kupata chai, twende mitaani tukahubiri Injili. Tukaenda mitaani kwenda kuhubiri Injili. Wakati tunahubiri Injili mitaani, muda unaenda, tunahubiri Injili, tunahubiri Injili, tunahubiri Injili. Akaja binti mmoja mrembo. Alipoanza kuja kwa mbele yetu, Tunamwangalia. Wale wenzangu watano wakasema huyo ni pepo, tumpishe apite. Nikasema huyo apiti, tunamsimamisha. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nikamsimamisha. Nilimsimamishaje? Nikamwambia dada, umependeza. Tumepita nyumba nyingi hatujaona warembo kama wewe. Akafurahi, akafungua moyo. Nikamwambia lakini nilikuwa naomba nikwambie kidogo, unaweza kutuazima dakika zako za thamani sana 5 kwa mtu wa thamani kama wewe? Akacheka, akafurahi, akasema haina shida kaka, niambieni. Nikaanza kumhubiri habari za Yesu, wenzangu wamekaa pembeni chonjo. Huo ni ulokole wa kinafiki. Kwa sababu ili tujaze kanisa lazima tuwalete kutoka maeneo yasiyofaa huko waliko, tuwalete hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wamekaa pembeni wanasubiri nianguke. Mimi na mlima injili ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, nikagongemelea. Akasema leo nakuja kanisani. Jioni akaja kwenye mkutano wa injili. Walipokoka na yeye akaja. Mpaka leo ni mwanangu wa kiroho. Mpige Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikamuuliza, hebu nipe siri ya maisha uliyokuwa naisha. Anasema kaka yangu, mimi nimeshindana kwenye mashindano ya urembo, kama sio rushwa mimi nilikuwa naingia katika kinyang'anyiro cha Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam. Nikamwambia hebu niambie siri yenu ni nini hasa? Akaniambia usione tunavaa, usione tunapendeza, tuna mambo mengi. Nikamwambia hebu niambie mambo hayo mengi, yale machache naweza kubeba. Akaniambia tunaenda kwa waganga, tunafanya maibada ya ajabu. Anasema yule mwanamke, nisikilize we mwanamke usiyeomba, najua hapo wanaomba, tutawaambia wale wengine, si ndio? Nisikilize we baba usiyeomba, najua hapo wote wanaomba vizuri. Yule mwanamke anasema nikimkabidhi kijana awe na ndoa ana ndoa, nikamsalimia kaka, habari yako, kucha zangu zikimgusa anasahau kwake. Sikiliza we mama usiyeomba, sikiliza we baba usiyeomba. Yaani kwa maadili ya toki mbele ya roho zidanganyazo, kama kumsukuma mlevi. Unajua kumsukuma mlevi ni rahisi, maana tayari anasukumika yeye mwenyewe, hata hajasukumwa. Kwa hiyo ukifanya hivi ni kidogo tu. Nikamwambia inakuwa hivyo, anasema ni kweli. Nikamwambia ile siku tulipokusimamisha ndio maana wenzangu walishtuka. Akasema hata hivyo nimekushangaa, wewe umenifanya niamini kumbe kuokoka kupo, maana uko na walokole tunao wengine. Roho zidanganyazo na mahusia mazuri ya wazazi haziwezi kufua dafu. Baba anaingia kwenye tabia mbaya, si kwa sababu ampendi mkewe, si kwa sababu apendi watoto wake, lakini amekabiliwa na Goliati, anasahau nyumbani, analetwa kwenye kikao, anaonywa vizuri, anakemewa, anapiga magoti, mke wangu yani sitarudia tena. Akiondoka amesahau. Roho zidanganyazo zinamalizwa kwa damu ya Yesu. Pigia Yesu Kristo makofi. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo inatupa msingi namna gani hizi roho zinatenda kazi. Zilipewa nafasi ya kusikilizwa. Utafanyaje mwanao aliyepo shuleni, aliyepo chuoni asiongee na wenzake? Haiwezekani, lazima ataongea nao. Hawezi kujitenga na wenzake. Itawezekanaje baba ambaye anafanya kazi ofisini kuna wanawake wengine asiongee nawe? Haiwezekani, watamshangaa. Ana ugonjwa gani? Ana shida gani? Aongee na watu, analinda wokovu wake. Nafanyaje kuhakikisha na kuwa salama? Lazima utembee na damu ya Yesu. Damu ya Yesu inamshinda shetani. Imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo, nao wakamshinda yule joka kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inatuambia mwanamke akamwambia nyoka. Nianze ule mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi, anasema ati ili kupunguza thamani ya neno, anapunguza uzito, anasema ati, maana yake anafunika nia mbaya. Ati hivi hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustani twaweza kula. Akamjibu kwa sahihi, matunda ya mti wa bustani twaweza kula, Mungu ameturuhusu. Hapo amejibu vizuri, tumpige makofi mama yetu Eva. Mbona wengine wampigii mama Eva? Mpigie mama Eva makofi. Alijibu vizuri, alishinda mtihani. Sema mtihani wa kwanza. Swali la pili, akamwambia, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akashikia pale pale, akasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mungu alisema hakika utakufa. Nyoka anasema hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona, alionaje? Roho zilipata nafasi. Hizi roho zinapopata nafasi kwenye moyo wa mtu zinamgeuza kile kibaya anakiona kizuri, kile kizuri anakiona kibaya. Ni huyu huyu mama aliyesema tunaweza kula na matunda yale mengine haturuhusiwi, lakini ni huyu huyu akasema alipoona ule mti watamanika kwa macho. Nini kimetokea? Kazi ya roho zidanganyazo. Bwana Yesu asifiwe. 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 Swali ni kwamba je, tumaini letu limepotea? Hapana, tunaye Roho Mtakatifu. Biblia inasema mkienenda kwa Roho kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Roho Mtakatifu ndio kiboko cha mapepo, ndio kiboko cha tabia mbaya, ndio kiboko cha wanaume wakorofi, ndio kiboko cha wanawake wakorofi, ndio kiboko cha kila tabia na kila pando la kishetani. Ili tuweze kushinda lazima tuwe na Roho Mtakatifu. Umesoma neno la Mungu, Biblia inatufundisha namna tunaweza kushinda shetani. Biblia inasema Yesu alipomaliza kubatizwa, mbingu zikafunguka, akashuka Roho Mtakatifu mithili ya ua, akaja juu yake. Alipokuja juu yake, Biblia inasema kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Unapoenda mbele ya Ibilisi, unapoenda mbele ya dunia hii, unapotoa mtoto wako nyumbani, anafungua mlango, amefungua mlango, anaingia duniani. Kila mwanao anapotoka nje, ametoka duniani, acha kutazama nchi, acha kutazama, angalia, ameenda mahali ambapo kila kitu kipo. Mwanao anapotoka nje ya malango ya nyumba yako, anaingia ulimwenguni. Swali, anaingia ulimwenguni na nani? Mungu akukubali mwanae aende peke yake, alienda na Roho Mtakatifu. Kanisa lazima litembee na Roho Mtakatifu ili liweze kushinda kazi na mipango na malengo ya Ibilisi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ningependa usimame, tutaendelea vizuri kesho. Simama tuimbe wimbo. Nataka tuwe na muda wa kuomba kwa ajili ya semina mbele yetu. Utawalika na wengine, lakini ningetamani Tuombe, tuombe ili Roho Mtakatifu akatawale semina yote. Ni dawa moja tu, damu ya Yesu na uwepo wa Roho Mtakatifu unashinda aliye mbali na aliye karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri mmoja wa kimataifa ambaye ameshafariki mbele za Bwana anaitwa Idahosa. Wangapi wamekusikia habari zake? Mhubiri anaitwa Idahosa. Huyu mtu ni Mwafrika ambaye Mungu alimtumia katika viwango vikubwa katika mambo ya Mungu. Siku moja anahubiri Marekani. Wakati anahubiri, mama mmoja alikuwa amekaa kiti cha mbele analia sana. Nataka nikwambie, Roho Mtakatifu ni kiboko cha roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Tukitembea na Roho Mtakatifu, ulimwengu huu ni kama mpunje ya mchanga kwenye vitanga vya mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba yule wakati anahubiri, yule mama analia. Baba yule anahubiri, yule mama analia. Akaomba pale pale, naomba nisikilize. Wakati anamuita wachungaji na wazee wa kanisa, akasema mwache mhubiri amalize. Akasema Roho Mtakatifu ananiambia aje mbele. Alipokuja mbele akamuuliza kwa nini? Akasema mume wangu ameniambia nikithubutu kuendelea kuja kanisani ananipa talaka. Nikamwambia ninaenda leo tu, amenipa talaka na niko hapa, amenifukuza kwa sababu hapendi mambo ya Mungu kabisa, hapendi habari za wokovu. Yule baba akasimama akamwambia, naomba unitajie jina la mume wako. Akamwambia, alipomwambia akasema, katika jina la Yesu nimepewa mamlaka na Bwana wa mabwana, lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Ninakuita. Akamtaja yule jina, akamtaja yule baba. Mahali popote ulipo, kabla tujamaliza semina, uje hapa utubu na umchukue mkeo. Mume wake alikuwa anafanya kazi jimbo jingine, akapanda ndege akiwa ndani ya ndege. Aliposhuka akapanda ndege nyingine, akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani hakusikia vizuri, akapanda gari akamfuata mkewe. Wakati ibada inaendelea, watu wanashangaa kwa maneno yale tu, huyo baba atakuja kwenye semina hii. Hebu tuone leo wahubiri wakati mwingine wananiaga makuu kuliko wawezavyo. Wasijue baba yule anatumika na nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndio kiboko cha ulimwengu. Jeuri yake na kiburi chake ni uwepo na nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Wakati ibada inakaribia kuisha, yule baba anapiga kelele kwenye mlango, anakuja analia. Mke wake naye analia, anashangaa, ninaota ninaona. Akapiga magoti akasema, mke wangu nisamee, mchungaji niombeeni na kufa, niombeeni. Akaombewa akaponywa. Nataka niseme kwa mamlaka ya Kristo, Roho Mtakatifu ndio kiboko cha ulimwengu. Roho Mtakatifu ndio kiboko cha tabia mbaya, atalinda watoto wetu wakiwa mbali. Labda sijamaliza vizuri. Wakati ninasoma darasa la 9 form 1 kule Zanzibar, nikaona wanafunzi wengi wanaenda sehemu moja inaitwa Mzimuni. Nikasema huko Mzimuni ni wapi? Maana kila aliyekuja namuona amechangamka, anaongea ongea tu, anaongea ongea tu. Nikasema na mimi niende. Kulikuwa kuna kijana mmoja Mwarabu anawakusanya vijana anawapeleka kule, wakawa wanaenda kule, wanaenda kule. Siku moja nikasema na mimi niende, nikaenda. Nataka nikwambie nguvu katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana amenijalia wazazi waombaji. Mama yangu ametangulia mbele za Bwana, Christina, alikuwa ni mtu wa maombi sana, ni neno maombi, anaombea mtoto mmoja mmoja. Wakati mwingine alikuwa anatuboa, tunaingia kwenye ibada ya usiku kuomba, yeye anaomba zaidi mpaka unasinzia, unaamka anaomba, anaomba tena mpaka utasema mama, mama bwana unaboa bwana. Hatukujua anafanya nini. Mama yule anaomba. Siku moja sikuwa karibu na yeye wala wazazi wangu, nikasikia kiu ya kwenda kule Mzimuni, kuna nini? Nilipoenda kule nikakuta vijana wanapewa bangi. Lilikuwa ni jumba moja la zamani liko pale, limejengwa, limeachiliwa.
Wale vijana wanaingia ndani, yule kijana kazi yake anawapa bangi wavute. Watu ambao hawajavuta wanavutishwa, wanafundishwa namna ya kuvuta. Nikafika mlangoni pale, amesimama yule kijana Kiarabu. Nilipofika akanishika, akanisukuma, nikarudi nyuma. Nikamwambia mbona unanizuia? Akaniambia hapa uingii. Yeye ndio anayenunua bangi, yeye ndio anayefundisha kuvuta. Mvuta bangi anazuia mtoto wa mchungaji asiingie kwenye bangi. Amenizuia uingii. Nikamwambia na mimi nataka unipe nivute kama wao. Akasema hapa uingii. Nikalazimisha, akanishika, akataka kunizabua kibao, akaniambia simama pale, hapa uingii. Nikaanza kulia. Hebu angalia machozi ya kipumbavu, nalilia bangi. Mtuhurumie watoto. Ukiwaangalia watoto wako ukirudi nyumbani leo, uangalie kwa jicho jingine. Yesu anawaambia mnayaona haya, hawakuyaona. Akaja akanishika mabegani, akaniambia maneno haya na sijasahau. Akaniambia Samson, wewe haustahili kuvuta bangi na usije ukavuta bangi. Tunakutegemea wewe uje ututoe huku, sisi tumeshaingia. Wewe usiingie, wewe umebaki kama akiba ya kuja kututoa siku moja huku. Nalilia bangi, mvuta bangi ananiambia wewe ndio utatutoa. Sikujua kama nitaokoka, lakini miaka imeenda na sasa injili inahubiriwa Zanzibar. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Na mimi kwa sababu nina ufahamu wa kimungu, nimeanza kudai huo msemo alioniambia Bwana, thibitisha unabii. Yule kijana aliniambia nitawatoa. Bwana nipe upako niwatoe kwenye bangi zao. Maombi katika Roho Mtakatifu yatadhibiti mkeo, yatadhibiti mmeo, yatadhibiti watoto wako wasiingie kwenye hatari. Yule wa kuwachinja yeye ndio atasema wewe hapana. Tuende tukaabudu. Nataka niimbe wimbo huu. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza. Unipigie vizuri, twende pamoja. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 anaweza. Bwana anaweza, unaweza, anaweza, unaweza, unaweza, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, anaweza. Imba kwa sauti, anaweza Bwana, anaweza, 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 anaweza. Hey, Yesu anaweza, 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 anaweza ndoa, anaweza watoto, anaweza maisha, anaweza Yesu, unaweza. Haleluya! Imba tena kwa sauti, anaweza, hakuna linalomshinda. Anaweza Bwana, anaweza Yesu. Oh, Yesu unaweza, unaweza, unaweza Yesu, unaweza Bwana, tunakiri unaweza Yesu, unaweza Bwana. Haleluya.
Imba katika roho. Unatosha Yesu, unatosha Bwana, unatosha, unatosha. Haleluya, unatosha. Sema, e Mungu Baba, haijalishi shetani amejipangaje, iko mamlaka katika damu ya Yesu kuharibu nira na kazi za shetani.
Ee Mungu Baba, haijalishi shetani iko mamlaka katika damu ya Yesu kuharibu nira
Nasimama malangoni pako, damu yako Yesu inatiririka.
nasimama malangoni pako, damu yako Yesu,
Nina uwezo juu ya dhambi, nina uwezo juu ya roho zidanganyazo.
nina uwezo juu ya roho,
Familia yangu itapona, haijalishi shetani amejipanga na nini.
familia yangu itapona. Haijalishi shetani,
Roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani hayataniweza.
roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani hayataniweza.
Neno lako linasema katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala malango ya kuzimu hayataweza kunishinda.
Neno lako linasema katika mwamba huu nitalijenga, na wala malango hayataweza.
Bwana, ninasimama katika msingi wa damu ya Yesu.
Bwana, nasimama katika msingi wa damu ya Yesu.
Bwana, ninasimama katika msingi wa Roho Mtakatifu.
Bwana, nasimama katika msingi wa Roho Mtakatifu.
Bwana, ninasimama katika msingi wa kufa na kufufuka kwako katika jina la Yesu.
Bwana, ninasimama katika msingi wa kufa na kufufuka kwako katika jina la Yesu.
Nasimama kinyume dhidi ya hila zote za shetani.
Nasimama dhidi ya hila zote
Roho zidanganyazo hazina kibali, hazina nafasi juu ya ndoa yangu, juu ya familia yangu, juu ya ujana wangu, juu ya watoto wangu, juu ya watumishi wa Mungu.
roho hazina nafasi juu ya ndoa yangu, juu ya familia yangu, juu ya ujana wangu, juu ya watoto juu ya watumishi wa Mungu.
Naachilia damu ya Yesu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia uweza wa Bwana, nakatilia mbali kila kazi za shetani, nakatilia mbali kila vifungo vya giza mahali popote vimeshika, vikatike na viachie, vikatike na viachie.
Achilia damu ya Yesu, achilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia uwezo wa Bwana, nakatilia mbali kila kazi ya shetani, nakatilia mbali kila vifungo vya giza mahali popote, vikatike na vikatike na naita damu ya Yesu, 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 naita damu ya Yesu.
Naita damu ya Yesu, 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 naita damu ya Yesu. Nira za shetani, nira za shetani katika, achia familia yangu, achia watoto wangu, achia maendeleo yetu, achia kwa jina la Yesu.
Nira za shetani, nira za shetani, katika, achia familia yangu, achia watoto wangu, achia maendeleo yetu, achia kwa jina la Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, damu yenye mamlaka, damu yenye uwezo, damu yenye ushindi.
Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, damu yenye mamlaka, damu yenye uwezo, damu yenye ushindi. Kwa hiyo damu ya Yesu, kila goti linapigwa na kila ulimi unakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, kwa utukufu wake Mungu Baba.
Kwa hiyo damu ya Yesu, kila goti na kila ulimi ya kwamba Yesu ni Bwana, kwa utukufu wake Mungu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, naomba uwepo wako Roho Mtakatifu katika siku za mwisho, na kuhitaji wewe zaidi kuliko nilipoanza.
Naomba uwepo wako Roho Mtakatifu katika siku za mwisho, na kuhitaji wewe zaidi kuliko nilivyoanza.
Naomba unisaidie, naomba uende na mimi katika jina la Yesu.
Naomba unisaidie, naomba unene katika jina la Yesu.
Omba kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Omba kwa muda wa dakika 5. Omba. Nataka uombe kwa sauti, mpazie Bwana sauti. Omba kwa ajili yako mwenyewe, omba kwa ajili ya familia yako.
Baba, naomba nikumbuke, naomba nikumbuke Baba, nijaze kwa Roho Mtakatifu, nijaze kwa uweza wako katika jina la Yesu.
Tupo katika siku za mwisho. Damu ya mwana wa Mungu, damu ya Yesu, damu inayoharibu vifungo vya giza, damu ya Yesu inayoharibu vifungo vya giza, ianze kutembea, ianze kutembea, ianze kutembea, ikiharibu kazi, kazi, kazi za shetani ziharibiwe mahali popote zimejificha, na achilia upako wa Roho Mtakatifu, na achilia uweza wa Bwana wa majeshi, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, moto wa damu ya Yesu, na achilia uweza wa Bwana uteketeze kazi zote za ibilisi, mipango yote ya shetani iharibiwe sahi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wakumbuke wanangu, wakumbuke wanangu, kumbuka ndoa yangu, nijaze kwa Roho wako, nijaze kwa nguvu zako, nijaze kwa uwezo wako, nijaze kwa mkono wako, nijaze kwa ukuu wako, nijaze kwa Roho wako, nijaze kwa nguvu yako, nitakase kwa damu yako, niuishe Bwana, niuishe kwa nguvu yako, niguse kwa mkono wako, kwa jina la Yesu. Kila mipango ya adui, kila kazi ya shetani naharibu na kuvunja, nateketeza na kubomoa kwa jina la Yesu.